Mambo vipi na kuaje kama kawa, karibu tena hapa SNS na hii ni recap nyingine. Leo tuko wawili tu, mimi kama Chris Favors, lakini pia Esco Donat. Sky hayupo hapa leo kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake na wetu pia. So next time maybe kwenye recap nyingine tutakuwa wote. Nimemtaja kwa sababu unafahamu kwenye recap zote ambazo zinapanda hapa SNS tunakuwepo watatu, kwa maana ya mimi, Chris pamoja na Esco, lakini pia Sky. So leo tutazungumza kuhusiana na kitu kikubwa sana ambacho kimetokea weekend hii siku ya Jumamosi, Afro East Carnival.
You know.
Carnival ya kwake Harmonize ambayo ameifanyia promotion kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ifanye kipindi cha miaka miwili nyuma ikashindikana, amekuja kufanikiwa tena kwenye kipindi hiki. Na sisi tulikuwepo pia kwenye show, tumekaa pale kuanzia jioni mpaka kuna pambazuka. Kwa hiyo tumeshuhudia vitu vyote ambavyo vimetokea pale. Tumeona kwanza weekend iishe, mambo yote yamalizike, na Jumapili watu wapumzike, wengine tulikesha jana tumepumzika. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana ya kuongea yale yote ambayo tumeyashuhudia kwenye show hii baada ya kudigest kwa kile ambacho tumekiona. Kwanza, you good? Uko poa?
Yeah, niko poa, niko poa. Japo siku ya jana ilikuwa ni siku ya uchovu kidogo.
Yeah. Siku jana ilikuwa ni siku nzuri ya mapumziko.
Naelewa Jumamosi, Jumamosi hatukulala eh. Kwa hiyo Jumapili tumetumia kupumzisha mwili na leo tuko vizuri. Kwa hiyo niko na afya.
That's right. So, kwenye show hii ya Harmonize kuna mengi sana yamefanyika. Kama unavyofahamu tena ilikuwa ni show ambayo, I mean carnival ambayo imekutanisha wasanii kutoka Afrika Mashariki. Na lineup ilikuwa ndefu sana, yeye mwenyewe alikuwa akitangaza na nini, ingawa kidogo kuna shida maybe zilitokea, kuna baadhi ya wasanii hawakuhudhuria. Sijaona kama Otile Brown, Skales.
Skills.
Nimeona kwenye page ya Instagram ya Harmonize aliposti picha za show, Skales akaja kumpongeza pale Harmonize, akasema kwamba pole sana bro. Nadhani swala la visa limeharibu, next time inshallah. So inaonekana kwa Skales issue ilikuwa ni visa au vipi?
Yeah.
Sijua kwa Otile Brown na baadhi ya wasanii kama Awilo pia hawajaonekana kwenye hii carnival.
Awilo. Awilo, yeah.
Mwingine nani? Nimesahau.
Oh, nafikiri kwa haraka haraka kubwa kubwa. Yeah. Bruce Melody I aliperform juzi. Yes, Jumamosi sikumuona Jumamosi.
Ile Jumamosi, kwa sababu carnival imefanyika, sisi tumeenda Jumamosi, imefanyika pia Ijumaa.
Jumamosi. Oh, sijui Ijumaa.
Yes, kiufupi ni kwamba carnival ilikuwa successful, ilifanikiwa sana. Watu wamejitokeza wengi sana, mashabiki. Harmonize amefanikiwa kwa kiasi ama kiwango kikubwa sana. Na yeye mwenyewe namna ambavyo alipania, nafikiri amepata ile feedback, love ya mashabiki ambayo tumeishuhudia pale ilikuwa ni noma sana.
Yeah.
Sisi tumefika pale around saa 3 saa 4 hivi. Unajua kwenye show hizi ndo mida hiyo, mida ni mida ambayo bado wasanii wale wakubwa hawajaanza kupanda na wanapandishwa sana ama wanapewa nafasi wale wasanii undergrounds ambao wanaanza na nini.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi saa 5 saa 6 ndo muda wa show sasa, na hata mashabiki pia wanakuwa wanajaa muda huo kwa sababu ndo muda watu wanaenda viwanja kupati na vitu vingine. Kwa hiyo tumeenda pale ama tumefika ilikuwa saa 4 hivi.
Yeah. Ni kasoro ile.
Tukafika tayari saa 4 kasoro, yes.
Ni kasoro eh.
Watu wameshajaa na nini, na bahati mbaya tulikosa show ya Mr Blue. Mr Blue alipanda mapema na mtu nilikuwa namuuliza pale anasema Baisa alisema kwamba alikuwa na msiba, kwa hiyo aliomba kwamba apande mapema ili yani alitoka kwenye msiba direct akaja kutumbuiza, unaona.
Yeah. Oh. Okay.
So aliomba kwamba apande mapema alafu aweze kuondoka, lakini unafahamu tena
Yeah, mi nilishangaa kitu kimoja. Unajua baada ya kufika pale ikawa Blue ameshamaliza kufanya show, akawa anafanyia mahojiano na waandishi pale wanamuhoji.
yeah,
Nikasema imekuwaje Blue leo amekuwa wa kwanza, kwa sababu kawaida Mr Blue ndio msanii ambaye ana perform mwisho, yani yeye huwa anafunga show saa 11 saa 10 ndio muda ambao ana perform, kwa sababu iko na energy.
kapanda mapema. Yeah.
Kwa hiyo akipanda muda ule lazima watu wakiwa wamechoka atawachangamsha, lakini ilikuwa tofauti juzi, yeye ndio amekuwa wa kwanza.
Yeah.
Nikajiuliza imekuwaje, au ni ratiba ilipangwa hivyo, kumbe ni msiba.
Msiba.
Okay.
Alitoka direct kwenye msiba akaona no isiwe tabu kwa sababu Blue Tabata ni kama ndo anaishi. Ulienda nyumbani kwake?
Yeah.
No, sikuwa na wewe, nishafika nyumbani kwake mimi.
Okay.
Anakaa Tabata, kwa hiyo wasingeweza kufanya show Tabata alafu ushindwe kumuita Mr Blue.
Yeah.
Kwa hiyo akasema isiwe tabu, hata kama nimetoka msibani ngoja tu nje nibariki kidogo and then niendelee na mambo mengine. So show ikaanza, tumeshuhudia performance kutoka kwa wasanii wengi sana. Kina Mbalulu, Gigy Money pia, ingawa kidogo kuna shida ilitokea na mimi kama ilikuwa inaniumiza sana.
Yeah.
Nadhani kuna shida ya kiufundi au DJs ambao walikuwa wamewekwa kwenye hii show, kwa sababu kuna muda kama walikuwa wanawakosea wasanii, yani labda unakuta DJ upigaji wake tofauti na msanii, kuna mwingiliano, kuna shida kidogo ilikuwa inatokea, shida ambayo baadaye wakaja kuifix. Na nadhani kwa kile ambacho kimetokea siku ile kwa kuna malalamiko mengi, ndio pia hata watu wanazungumza sana kwamba kuhusiana na DJs, sijui walitoka wapi wale. Shida hiyo kubwa sana, lakini kuhusiana na masuala mengine, set, jukwaa pia na nini, ilikuwa noma sana.
Dui, ule mziki mzee.
Muziki pia sound ilikuwa noma sana.
Wakati tupo Tabata mwanzoni before kufika pale Tabata shule, nilikuwa nausikia kwa mbali ule muziki.
Yeah.
Umeona, ukianzia huku reli kuelekea shule unakuwa unausikia. Kwa hiyo kwa upande wa sound kiukweli wameua sana.
Sana.
Muziki ni mkubwa, yani ukikaa karibu na zile speaker kama afya yako sio nzuri lazima mwili usikie unatikisika. Lakini pia jukwaa ilikuwa kubwa, umeona jukwaa fulani hivi la kisasa. Kwa hiyo katika maandalizi kiukweli, jukwaa lakini pia band, muziki walifanya vizuri sana yani.
Yes, kitu ambacho mimi sikutarajia kwa sababu unajua tulimpongeza sana Harmonize hapa kwamba yeye ni msanii lakini amethubutu kufanya carnival. Ameita wasanii kutoka mataifa mengine.
Yeah.
Stage ambayo ameiandaa nilijua itakuwa labda tu ni kawaida, lakini nilichokuta pale ni stage moja kubwa sana, alafu imetengenezwa kwenye viwango vizuri sana. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa imetengenezwa kama inaenda hivi inaingia kwa mashabiki, kwa hata msanii akiwa anatumbuiza kuna muda anaenda mbele kushoto na kulia, kuna mashabiki na mbele pia anatazama mashabiki.
Yeah, jukwaa la kisasa.
Kwa hiyo ilikuwa imewekwa katika muonekano fulani mzuri sana. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya arrangement ya show, performance, zote zilikuwa safi. Shida tu ni hiyo ndogo ambayo ya DJs ambao walikuwa wame play kwa wale wasanii ambao hawana official DJs wao.
Ma DJ.
Mtu kama Harmonize ana DJ wake, Ibra pia nadhani 7 anapiga kitu kama hicho.
Nafikiri labda
Na hapa nazungumzia wale wasanii ambao walipanda wakitegemea hawana ma DJ, wanategemea labda DJ wa show.
hawana ma DJs.
Kidogo kulikuwa kuna changamoto, labda maybe unajua tena sometimes mitambo pia sometimes inaleta shida.
Labda before tuseme au hakukuwa pengine na maandalizi mazuri, labda muda ya wasanii na ma DJ kuongea, labda utapiga ngoma hii, nitafanya hivi, labda haikuwa na maandalizi mazuri kwa baadhi ya wasanii kwa sababu ya muda, pengine ikawa ni sababu.
Inawezekana na hao DJs maybe. Yeah. So tumeshuhudia show imetaja Amber Lulu, Gigy Money, tumeshuhudia show ya Ben Pol, tumeshuhudia show ya Snura, Sarafina aliua sana ise.
Gigi Sarafina. Snura alikuwa ni miongoni mwa wale wa kwanza baada ya Blue nafikiri pale.
Yes.
Yeah, akapanda Snura akafanya poa sana. Of course kwa wadada hawakuwa wengi sana. Ilikuwa ni Snura, Sarafina, Gigy Money, Amber Lulu, Dayna Nyange, muone.
Yeah.
Nafikiri ni na Angela.
Na Angela, yes.
Kama sita hivi wasanii wa kike ambao walipiga show pale kwa haraka haraka.
Yeah.
Naona lakini bwana Sarafina sio mtu mzuri.
Sarafina yule ni performer I say. Yule bidada nakumbuka kuna show yake mwanzoni kabisa niliona ilikuwa sio ni event, ni jambo linamhusu Kusaga, alipewaga nafasi ya kutumbuiza, aliua sana, nikasema wow. Show zake nyingi nimeona hata siku ile kwenye show ya Nandy alifanya poa sana.
Yeah. Yeah.
Alitumbuiza pale Kijitonyama.
Yeah. I say ilikuwa ni moja kati ya show kubwa sana, nishakumbuka.
Kijitonyama unakumbuka? Ehe. Juzi tena kwa Harmonize kapanda na wale dancers wake na nini, ikawa noma sana.
Yeah. Yeah, yani Sara yani noma.
Ni full package.
Yaani unajua katika kufanya show lazima msanii pia yani uconnect na mashabiki zako, yani ile hadhira pale chini. Kwa hiyo Sara unaona kabisa kuanzia anavyoimba ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho, huoni kuchoka, umeona yuko na energy mwanzo mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli amebarikiwa uwezo wa kuimba, lakini pia amebarikiwa uwezo wa kuperform jukwaani. Yaani ukiangalia hata kama umelipia hela yako unasema kweli hapa hela yangu imeenda kihalali.
Yeah.
Unaona anafanya kitu poa sana. Kwa upande wa Nyange, Nyange alipanda kwenye saa 9 mwisho, alafu muda kwa umeenda.
Alichelewa mwishoni mwishoni sana.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Harmonize alikuwa na ngoma nyingi za kuimba. Sasa Dayna alipanda kwenye muda ambao ulikuwa muda umefanyaje?
Maisha.
Umeshaenda sana. Sasa akapiga ngoma ya kwanza, alafu DJ akampiga ngoma ya pili ambayo kaimba na Davido. Inaitwa Ole. Nini ile ngoma ngoma yake ile ya Davido ile?
Cross check hapa.
Yeah, kitu kama Ole, Olele ile ngoma.
Yeah.
Sasa wakati ana perform ile ngoma before kuisha, DJ akaikata ili kupiga ngoma nyingine, aimbe amalize, elo elo elo.
Inaitwa Hello.
Aimbe amalize ashuke. Kwa kupiga ngoma ya kwanza akapiga ya pili ya Davido ile. Jamaa akaikata. Ah, DJ hapana, DJ haiwezekani, utairudia hiyo. Umeona, utairudia, hapana hapana, kakataa.
Yeah. Yeah.
Jamaa ikabidi ipige tena ianze mwanzo. Rudia hiyo ngoma. Watu akaipiga tena DJ pale. Akaipiga. Haijaisha. Umeona jamaa akaikata ile pale ngoma. Na nikamwona Nyange amekasirika, akaona hajafanyiwa kitu poa. Kwa nini pengine wengine waliimba sana, mimi niimbe tu ngoma chache hizi afu kwa ufupi unishushe.
Na ndo hicho. Yes.
Akashuka pale chini, kuna Ray Jones na baadhi ya watu, analalamika.
Jones.
Kulalamika? Lalamika vibaya mno. Kwa nini? Kanyimwa muda wa kuimba. Ngoma yake haijaisha, imekatwa, kashushwa. Kwa hiyo nafikiri labda kwa Sababu labda time pia ilikuwa imeenda sana.
Nakumbuka hicho kitu kilimtokea Kayumba pia. Alafu sikupenda approach ya mtangazaji, sijui nani yule. Yule wa kike, simfahamu.
Mimi wewe kama mimi, kwa nini useme vile, yani kwamba
Aliniuzi kidogo. Alienda pale akamwambia Kayumba asante sana muda sijui na nini, yani kuna namna ya kumshusha mtu kwenye stage.
Haikuwa sawa ya.
Yes, nafikiri kitu ambacho kilitokea ni kwamba, na hii ni changamoto ya sio tu Carnival hii, changamoto ya shows nyingi za hapa Bongo. Wamekuwa wanashindwa sana kwenda na muda.
Yeah.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wasanii wanapanda kwa kuchelewa.
Ni wengi.
Na labda ni utamaduni wa mashabiki, kwa sababu hakuna msanii ambaye anataka kuperform wakati mashabiki hawajaja wengi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wanasubiri labda ndo vile nyomi lijae na nini, na watu wanakuja kwenye shows kwa kuchelewa. Labda ni utamaduni huo. Sasa imekuwa inaleta shida itakaofika muda kama una wasanii wengi. Kama uliangalia pia wasanii walikuwa wanapanda ngoma moja mbili unashuka, moja mbili unashuka.
Yeah. Washuka, yeah.
Faster faster tu kwa ajili ya kukimbizana na muda. Ndio maana hata pia umemtaja Dayna Nyange, Kayumba pia naye aliondolewa kwenye stage kwa sababu hiyo.
Yeah. Yeah. Kayumba, yeah.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo nadhani zinawezekana kubadilishwa kwa sababu hazina ulazima sana. Ni swala tu la mpangilio wa ratiba. Haijalishi muda mwingine kama wewe mpango wa kuperform muda fulani, mtu mashabiki we perform tumbuiza show ishe, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto pia kubwa sana ambayo nimeiona, kwa sababu kama hata Dayna muda saa 9, Harmonize ampanda saa 10 huko.
Saa 10, yeah.
Saa 9 huo muda ndo tayari wanakimbizana kuandaa show ya Harmonize. Kuna Ibra naye alikuwa hajapanda hapo, Sat B kutoka Burundi, Eddie Kenzo, umeona, lakini ndo hivyo.
Yeah. Yeah.
So kiufupi ni kwamba hizo ni changamoto tu ndogo ambazo tumeziona ambazo zinabadilishika, lakini haiharibu mantiki nzima ya kwamba Carnival hii ilikuwa successful, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Sana.
Na Harmonize naweza kusema kweli ameonyesha nia yake ile ambayo alikuwa ama dhamira yake ya kuwapa burudani watu wa Dar es Salaam wana Tabata imefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Sound, stage tumesema vilikuwa perfect kabisa.
Yeah.
Na yeye mwenyewe pia hata ambavyo alitoa nafasi, fursa kupangilia nani apande, vitu kama hivyo. Mpangilio wa Carnival nzima ulikuwa umekaa kwenye mstari mzuri sana.
Uliona show ya Makabila? Ni show ya tofauti ambayo jamaa ameoga michanga mwanzo mwisho.
Yes. Ndio, na baada ya pale ameenda comment kwenye page ya Konde Gang, anasema hapa niko mtaani natafuta maji nioge, kwa sababu aliamuru mashabiki warushe watimue vumbi.
Yaani ilikuwa afu wakawa wanamwagia michanga yeye.
Yeah.
Unajua yule ana rasta. Kwa hiyo ile michanga ikija kwenye nywele, ikiingia kwenye nguo zile, da, ilikuwa ni show ya michanga.
Yeah.
Yaani show ya Makabila, of course show kali sana. Unajua wasanii wa Singeli wakiwa wanaimba wana tabia ya kuwaamrisha mashabiki zao. Labda tembeeni kushoto, tembeeni kulia, si wanangu mlale chini, si nini. Kwa hiyo akawashauri kwamba watimue vumbi, rusha michanga. Wakaanza kumrusha michanga, ilikuwa ni show ya michanga. Yaani ile jukwaa lile lilijaa michanga.
Yeah. Yeah, so tunaongea tu randomly kwa sababu leo hatujataka kwenda sijui mpangilio nani show moja moja, itakuwa kidogo itachukua muda.
Yeah.
Tunasema tu kile ambacho tumekishuhudia kwa sababu tayari kuna shows nyingi sana ambazo tumekuwekea hapa na umeziona.
Yeah.
So tumetaja hao wote ambao walitumbuiza na show zao. Man of the show Harmonize ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiri pale.
Yeah.
Before tujaenda huko, kwanza big shout out kwa Sat B Mburundi, alifanya poa sana.
Yeah. Noma. Eddie Kenzo.
Eddie Kenzo, big shout out kwake.
Yaani ule usiku ule miongoni mwa wasanii ambao alipiga bonge moja la show. Jamaa kweli kaonyesha yeye ni msanii mkubwa Afrika.
International artist yule, yeah.
Bonge moja la show. Unajua inawezekana Babongo ana mashabiki wengi, lakini uwezo wa kuperform pale jukwaani watu wakaimba afu wakawa wanamwagia mwagia hela kidogo.
Yes, aliweza kuwaimbisha watu. Yeah.
Anawapa hela, unaona. Kwa hiyo Eddie Kenzo mwanangu sio mchezo. Kwanza ana noma sana yani.
Yes.
Umeona?
Show pia Sat B ni show nzuri, alijitahidi sana kuconnect na mashabiki na nini.
Nani ule Roberto pia, yeah.
Roberto pia alifanya show nzuri kutoka Zambia na nini. Kwa hiyo hawa wasanii kutoka nje waliokuja wote wamefanya vizuri.
Yeah, kugusia kidogo hapo kabla kwenda kwa Harmonize, Akili aliingia na sufuria. Walimtia kwenye sufuria la pilau, yani kabebwa kwenye yani waliingia watu wana sufuria kubwa yumo ndani mule na mfuniko, akanaingia ndani ya sufuria, baadaye wakamtoa, umeona.
Anataka kupikwa kama nini? Yeah.
Na Ibra ameingia na jeneza kama anateka.
Unajua muda anapanda Ibra, tulikuwa backstage. Kwa sababu ilikuwa ni muda umechelewa sana. Wengi wakadhani ndo Harmonize. So maswali yakawa mengi. Kwa hiyo Harmonize anapanda alafu Ibra ndo aje afunge show, maana yake nini?
Yeah.
Kwa sababu mazingira kidogo attention, taa zikazimwa, zikaanza kupigwa nyimbo kama za misiba na nini. Baada ya hapo jeneza linapanda, msalaba unapanda.
Anatoka Ibra kwenye jeneza. Ni ubunifu fulani ambao aliamua kuutumia na kidogo kama iliwashtua mashabiki, lakini mwisho wa siku imekuwa ni kitu ambacho make sense.
Yeah.
Nakumbuka hata Mtwara pia alirusha njiwa kule.
Yeah.
Nakumbuka kile kitu alichokifanya. Amekuwa ni mtu wa kutengeneza matukio kama hayo. Nadhani maybe tukutana naye Ibra, kwa nini hayo mambo ya hivyo sana?
Majeneza.
Majeneza mara nini, kidogo inahitaji ujasiri kulala kwenye jeneza ujue.
Unaweza ukapitiliza.
Alafu unaweza kufanyaje?
Ukapitiliza usiara ni.
Usiamke. Yeah, kwa hiyo ilikuwa poa. Angela pia akafanya poa.
Yeah, Angela kaimba ngoma nyingi sana. We Ben Paul.
Yeah, kaimba nyimbo nyingi na akafanya vizuri. Ben Paul pia kafanya vizuri, kaimba ngoma zake za zamani, akaja kuimba na ngoma yake mpya.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo kwa kifupi hao ni wasanii ambao walikuja pale kwa ajili ya kutumbuiza. Harmonize ndiye aliyefunga show.
Yeah.
Perform mwishoni, ingawa show yake ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu ya namna mwenyewe alivyo arrange nyimbo ambazo alipanga kwenda kuzitumbuiza. Kitu ambacho watu hawakutarajia ni kwamba Harmonize anaweza akapanda na mwanae kwenye jukwaa.
Yeah, ilikuwa ni surprise.
Na uzuri ni kwamba Mama Zuu naye pia alikuwepo backstage kumsupport baby daddy wake ama baba mtoto wake, yes.
Yeah, unajua mtoto bila mama tena. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize amepanda pale, alafu ilitengenezwa kitu kama ulingo ule ambao tunaushuhudia kama bondia, alafu umefungwa kwa juu unashuka chini.
Kama ulingo.
Pale niliwapa salute sana kiukweli. Kama uliangalia chini tena kwa kuna taa kama zinawaka chini na nini.
Unajua yeah. Unajua ile jukwaa wakati wanaperform wasanii wengine, ile sehemu ya ulingo ilikuwa juu. Na ulikuwa hujui kama ni ulingo ule.
Yeah. Huwezi kujua.
Umeona, ulikuwa hujui kama ni ulingo. Kwa hiyo lakini baadaye sasa ikabidi ushuke, ulivyoshuka ndio ukiangalia, kumbe hii ni sehemu ya mapigano. Umeona? Kwa hiyo pale waliua.
Yeah. Kwa hiyo iliwekwa hiyo pale na ndo Harmonize sasa wakati anaingia akaingia kwa style hiyo. Anaingia amembeba mtoto wake Zuu. Baada ya hapo akaimba ile ngoma yake I'm Sorry.
I'm sorry.
Yes, na wengi walidhani kwamba ni dedication kwa Sara kipindi kile alivyokuwa anatafsiri kumwambia kwamba nisingeweza kuikataa damu yangu na nini, na akaamua kufanya uhalisia kwa sababu kwenye ile ngoma ama ule wimbo mtoto Zuu amezungumzwa pia, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo akaamua kupanda pale na Zuu.
Zungumza sana mule.
Mashabiki hawaamini kile ambacho wanakiona.
Yeah.
Kulikuwa kuna kidogo kuna ukimya fulani wa watu wameingiwa kwenye hisia kali.
Yeah.
Kuna wengine mpaka wanatamani kulia ule muda wakati Harmonize anafanya ile tukio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ubunifu fulani mkubwa sana, ingawa nadhani mtoto naye kidogo kuamsha usiku ilikuwa changamoto.
Wajeni, nilikuwa niko na mchizi mmoja akaniambia muangalie Zuu. Unajua Zuu alikuwa haamini anachokiona kwa sababu kwanza umepelekwa juu.
Yeah.
Alafu akawa anashushwa. Before kushushwa zilipigwa baruti kama mwaka mpya vile, kwa huku juu baruti nyingi sana zinapigwa juu.
Yeah.
Kwa hiyo Zuu kuangalia ile milio ya baruti kwanza.
Hajazoea mtoto mdogo.
Alafu yuko juu anashushwa pale na chini kwenye stage. Watu pale wamekaa, dogo akaanza kulia bwana. Dogo amelia sana kwa sababu ya mazingira, anamkumbatia baba yake hivyo, unajua anaogopa, unajua ni mtoto mdogo pengine lazima kidogo ushtuke. Japokuwa uwepo wa baba kidogo ukawa unampa faraja, mzee si yupo pembeni hapa.
Yeah.
Kwa hiyo akawa na perform naye. Nafikiri
Na kenyewe kamelala kwenye bega la Harmonize nini kametulia.
zile zitabaki kama historia, akija akikua baadaye ataona kumbe mzee kwenye show zake wananichukua.
Yeah.
Yeah.
Mpenda pia Mama Zuu kuonyesha support kwa baby daddy wake, unajua amejitoa naweza kusema kukaa mpaka usiku wa manane na nini kuja kumsupport mzazi mwenzake ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah. Sana sana sana.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani ambayo iliwachukua sana watu hiyo wakati ambapo Harmonize amepanda na mtoto wake Zuu na anaimba I'm Sorry.
Yeah. Na kingine yule ni mtoto mdogo na mazingira kama yale pia ni bora pia mama akawepo kama kitokea shida yoyote kusaidiana. Unajua mtoto ni mdogo na mazingira ya show.
Yeah. Na isingekuwa rahisi kusema tu Harmonize aondoke naye mwenyewe, akakaa tu na mtu mwingine.
Yeah. Yeah, ningekuwa ngumu. Mama gani atakubali?
No, unaweza ukachukua sijui mdada labda akae naye, lakini kwa sababu hajamzoea alafu ni usiku, changamoto.
Itakuwa ni usumbufu. Yeah.
Yeah, so akaperform I'm Sorry. Baada ya hapo akamshusha mtoto, ulingo ule ukatolewa pale.
Yeah.
Harmonize akaendelea kuperform kwenye jukwaa la kawaida. Na baada ya pale ikawa ni ngoma weka nitoe, weka nitoe, na yeye ndo aliwapandisha.
Oh yeah. Yeah.
Baada ya muda sasa, kwanza kulikuwa kuna surprise kwenye show yake, surprise nzito sana ambazo pengine watu hawakutarajia, kwa sababu kitu ambacho kama unakumbuka kwenye press Harmonize ile alifanya pale White Sand, maswali yalikuwa ni mengi sana kwa wasanii wa hip hop wote, kwa nini Country Boy hayupo?
Yeah, nzito sana. Yeah. What send? Yeah. Hayupo.
Na kama nyinyi mliachana vizuri, yani hakukuwa na shida yoyote. So kidogo ikawa inaleta ukakasi kwamba maybe kuna shida na ndo maana labda jamaa hajaja. Nakumbuka aliulizwa pia hata masuala ya kuna interview ameulizwa masuala ya gari la Country XXL, akaelezea na nini kwamba ilikuwa hivyo, Country akaamua yeye mwenyewe kuliacha.
Yeah.
So kuto kuonekana kwa Country kwenye lineup ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye Carnival kidogo ikaleta maswali. Hata mwenyewe pia nikawa najiuliza kwa nini yeye unashindaje kumwalika Country Katika wote wasanii wote wa hip hop unamwacha Country, haiwezekani.
Maswali. Mimi nilijiuliza pia kwani yeah, of course, yeah.
Kumbe alikuwa amepangwa kuja pale kama surprise. Harmonize baada ya kupanda, kwanza alimpandisha Rich Mavoko.
Yeah, kwenye Show Me.
Show Me, yes.
Yeah.
Wakakumbushia enzi zile za WCB, wakaperform pale kidogo sana Mavoko.
Yeah.
Harmonize akaongea kwamba Mavoko is my brother. Unajua ile love na nini.
Yeah, sure.
Baada ya pale Mavoko hakupewa nafasi ya kuimba, akashuka.
Yeah.
And then baada ya muda Harmonize akaja kumpandisha Country Boy. Country Boy pale naye wametumbuiza, wameimba Fa, ngoma ambayo wamefanya pamoja.
Yeah. Yeah.
Wakapiga pia ngoma nyingine.
Yeah.
Baada ya pale wakakumbatiana pia na wakaongea kwamba it's all love, ni upendo tu ambao upo baina yao, hakuna kitu kingine.
Love.
Na ndio maana Country iko pale. Mwishoni akaja kumpandisha Kiuchila na kumwachia jukwaa kidogo. Kiuchila akaendelea pale, kuna muda kama akataka kulia, unajua tena Q Chief bana.
Yeah. Yeah.
Sijui, unajua Chila amekuwa anaonekana kwenye shows nyingi sana. Alafu labda kuna muda labda anatamani kuna kitu fulani labda mashabiki ama message mashabiki waipate, wanakuwa kama hawaelewi na nini. Lakini kuna muda akawa anasema tumuombee kaka yetu profesa na nini, wakati anatumbuiza muda huo nikahisi sauti anavyoimba inaonekana ni mtu ambaye alikuwa analia.
Yeah.
Kwa hiyo surprise za Harmonize naweza kusema zilikuwa ni tatu, kwa maana ya kumpandisha
Rich Mavoko.
Rich Mavoko, Country Boy, Kiuchila.
Na Kiuchila, mahusiano hayapo.
Hizo ni surprise kwa sababu ya mahusiano ambayo watu walikuwa nadhani hayapo.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Na kingine ambacho nilikipenda kwenye show ya Harmonize, tukiacha surprise hizo, ni ngoma ambazo aliimba kuanzia Aiyola, zile za zamani kabisa. Alikuwa anapiga live Aiyola, akapiga Black.
In fact, kabla hujaendelea, hakuikata ile Wasafi sasa.
Yeah. Yeah.
Unajua zamani ilikuwa ile Wasafi usikii.
Yes.
Kwenye nyimbo za WCB zote kuna ile Wasafi inaanza mwanzoni.
Yeah. Ipo kabisa, yeah, aliwepo, yeah, of course.
So aliacha, yani haikuwa big deal kwake.
Yeah. Yeah, kabisa. Kwa hiyo alipiga Aiyola, akaja akapiga Matatizo, akapiga si nimechoka, ile ngoma yake ya Raji, niambie ile na Wolper video Vixen, ngoma nyingi sana za zamani alizipiga pale.
Yeah. Na Wolper.
Angekuwepo, angerudi, pia aliperform bado. Kwa hiyo alianza kitambo sana, baadaye akaja akapiga mpya na kufunga na yale mapiano yale.
Ngoma zake mpya amekuja kuziperform mwishoni kabisa.
Mwisho kabisa huko.
Yeah. Na performance yake ilikuwa noma sana kiukweli. Alijiandaa, muziki umepigwa live band.
Yeah.
Big shout out kwa Alice Kele.
Alice Kela, yeah, anafanya vizuri sana.
Yule dada bwana ise anaimba sana. Najua ndo yupo kwenye bendi ya Harmonize yule.
Zao la Ruge lile. Yeah.
Wale wote wanaoimba wanampa backup Harmonize.
Yeah.
Alice nadhani ndo kiongozi wao. Amejitahidi sana kusimama masaa zaidi ya saa na nusu unaimba alafu unatupa kitu kile kile, sio jambo dogo sana.
Yule fundi. Yeah. Alice ni msanii wa muda mrefu unajua, eh?
Of course, yeah.
Zamani kina Lina kipindi kile. Kwa hiyo uzoefu, muda mrefu sana.
Yeah, THT kakaa nafikiri vile.
Kwa hiyo yule jamaa kwenye live ni mtu mmoja hatari sana na ngoma nyingi. Kwa hiyo uimbaji kwake ni kama vile kunywa maji tu. Kwa hiyo Harmonize yuko na mtu muhimu kwenye kumback up. Yuko na mtu muhimu sana.
Okay. So kiufupi ni kwamba show ya Harmonize ilikuwa successful ama ilifanikiwa, lakini ilikuwa na surprise pia ya kuimba wimbo wake mpya Bakhresa.
Yeah, alipiga hiyo.
Ilipigwa kidogo sana na ni kuonyesha mashabiki wimbo ambao anasema atautoa tarehe 12.
Yeah. 11, 12, 12, 12, yeah.
12. Yes, 12.
Kaupeleka mbele.
Yeah, 12 ya mwezi huu. Wengine wanadhani labda kwa sababu ya upinzani ambao upo kati yake na Diamond, kwa sababu Diamond alitangaza kutoa tarehe 4, Harmonize naye ilikuwa tarehe 4. Diamond akasogeza mbele tarehe 11, Harmonize naye akasogeza tarehe 12 mwezi wa 3.
Alafu mwisho mwisho kuna kama kijembe hivi alikipiga. Kuna baadhi ya mashairi aliimba, alafu mwishoni akasema si ni too much money. Watu akasema anamdiss nani? Fred Vunja Bei, yeah.
Fred Vunjabei.
Mwishoni kabisa mwa show pale. Ni unajua Harmonize ndio hivyo, ni mtu ambaye sometimes kwenye show zake anaweza kaongea mashairi watu wakahisi pengine kamgusa mtu fulani, kwa hiyo mambo yanaendelea hivyo.
Sawa, kama ulitazama pengine kuna vitu ulivimiss, basi kidogo tu tumekufahamisha yale yote ambayo yalijiri. Lakini tumpongeze sana Harmonize kwa ambacho amekifanya na wasanii wote ambao walihudhuria kutumbuiza kwenye hii carnival. Imekuwa ni carnival ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana. Na naweza kusema Harmonize ameacha alama, kuna kitu amekitengeneza ambacho hakitasahaulika.
Yeah.
Msanii kuandaa show ya kwako mwenyewe kama vile ukaita na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania sio jambo dogo sana. So big shout out kwa Harmonize kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya.
Yeah.
Tuliburudika, tulienjoy sana kwa sisi ambao tulikwenda pale tukishuhudia performance kutoka kwa wasanii wetu hapa nyumbani, lakini pia wasanii wa nje ya Tanzania.
Sana sana.
So big shout out pia kwa wote ambao waliweza kuwa pia kwenye stage na kutumbuiza hiyo siku ya tarehe 5 au vipi?
Yeah.
Una chochote cha kumalizia kuhusiana na show ya Harmonize?
Ah, mimi nasema tu
Na hiyo kuwa nalialia imefika muda bwana
Ah, wewe nilichoka sana mwanangu.
Vipi Suba bwana, nimechoka.
Nilichoka, wewe tukalale.
Unalia nini wewe?
Nimesimama kuanzia saa 4 mpaka saa 12.
Mtoto wa Tanga walia.
Wale mimi mgambo.
Walia wewe.
Ah, sikulia mimi.
Sasa ndio ulie shehe. See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald. Hii ni recap kuhusiana na ilikuwa ni recap kuhusiana na show ya Harmonize. I mean Afro East Carnival.
Afro East Carnival.